Wakati takwimu zikionyesha wanawake huchangia asilimia 60 hadi 80 ya uzalishaji wa chakula barani Afrika na ndiyo hutumia muda mwingi kuishi na familia zao, lakini bado kundi hilo limeendelea kutokuwa na haki ya kumiliki ardhi, hali ambayo imetajwa kuendelea kuongeza umaskini katika jamii za Kiafrika. Jamila Omari anayo taarifa zaidi.
Hatua hiyo inafuata ikiwa ni siku chache tangu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutoa agizo la kusitisha zoezi la uvunaji misitu na kumtaka mkuu wa wilaya ya Rufiji Bwana Juma Njwayo, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, kuunda kamati maalum itakayoshughulikia.
Kukosekana kwa haki ya kumiliki ardhi kwa wanawake katika jamii za Kiafrika kuna walazimu wanawake wakulima na wafugaji wadogo kutoka nchi 20 barani Afrika kukutana kwenye kongamano maalumu jijini Arusha na kupaza sauti zao juu ya jambo hili, huku baadhi yao wakipanda mlima Kilimanjaro mpaka kileleni kuonyesha ukakamavu wa kudai haki dhidi ya jambo hili.
Kwa mfano ukienda Umasaini kuna shida, mwanamke hawezi kumiliki ardhi, anayemiliki ardhi ni mtoto wa mwanaume wa kiume. Hata sisi kwetu Usukumani nafasi kubwa anapewa mwanaume. Kwa hiyo tunataka sisi kwamba tupewe haki ya kumiliki ardhi kama wao wanaume, na hata kama inapandishwa kwenye urithi tupate sawa kwa sawa, ndio tunachokitaka, nusu kwa nusu.
Wanawake kama wanawake tuna uhitaji mkubwa wa umiliki wa ardhi, na ni kwa sababu sisi ndio wenye familia, sisi ndio tunaokaa na familia, sisi ndio tunaozalisha kwa ajili ya familia na tunazalisha kwa ajili ya taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo hii ni kama kukumbusha serikali zetu kwamba zina jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba si kuandika sera tu kwenye makaratasi, lakini lazima zitekelezeke na lazima serikali zitenge rasilimali za kutosha na kuhakikisha kwamba hawa wanawake wanamiliki ardhi.
Mwenyekiti wa Tume ya Ardhi kutoka Kenya, Profesa Muhammad Swazuri, anabainisha kuwa wanaume ndio wamekuwa kikwazo kikubwa, kwani wamekataa kuelewa matakwa ya kina mama kwa kuwa wakiogopa msichana anapoolewa anaweza kupewa ardhi kutoka kwa baba yake na pia atarithi ardhi kwa mume, hivyo kuharibu mila na desturi.
Ikibadilika hiyo, wakiwa kina mama watakuwa wanapata hiyo ardhi yao, wanaume wana uoga, ni uoga. Pili, wanaume wanachanganya mila, desturi, dini na sheria kukwepa hili swala hili.
Hili tunaliona ni jambo kubwa sana, kuhakikisha kwamba tuendelee kutoa elimu kwa wanawake watambue kwamba wana haki ya kumiliki ardhi. Ukiangalia idadi ya wanawake kwa maana ile population yetu ni zaidi ya nusu.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.